Halo, halo, karibu tena Mwijage, nondo za Mwijage, Mwijage Mindset. Leo nataka nizungumzie kuhusu biashara ya mtandao, network marketing, mfumo ambao mimi naufanya. Kama ufahamu chochote kuhusu network marketing, kuna link ambayo ipo katika maelezo katikati, kutoka kuna linki. Lakini leo nataka nije nitoe training rahisi sana, namna ambavyo unaweza kutofautisha kati ya biashara sahihi ya biashara ya mtandao au network marketing, kampuni sahihi na kampuni ambayo ni upatu. Okay, ni kawaida kwa nchi kama ya Tanzania, nimeona kampuni nyingi zinakuja na kuondoka na watu wengi wanazirukia. Okay, lakini kuna watu ambao nishagawahi kuwa alert mapema kwamba hii kampuni sio kampuni sahihi, ni kampuni ambayo ni upatu, lakini watu wengi hawajui kutofautisha. Baadaye wanaanza kulaumu biashara zote, yani kampuni zote za biashara ya mtandao. Kwa hiyo watu wanashindwa kutofautisha kampuni zipi ni sahihi na kampuni zipi ambazo hizi ni upatu, na ni rahisi sana kuijua kampuni au ni upatu. Sasa leo nataka nitoe knowledge hapa ya wazi kabisa, mtu yeyote wa kawaida anaweza akajua kwamba hii kampuni sio sahihi, ni sahihi. Hata kama kuna mtu wako ambaye anafanya au ndugu yako jamaa, unaweza kumsaidia. Lakini vile vile kama wewe ni professional unafanya biashara hii ya biashara za mtandao, network marketing, huko katika kampuni yoyote, hii video leo itakusaidia kujua kampuni yako ni sahihi au sio sahihi. Je, hiyo ni upatu au je ni network marketing company ya kawaida nzuri? Kuna kampuni ambazo zinachanganya mfumo wa biashara ya mtandao lakini bado ni upatu. Okay, sasa kupitia hizi check marks 5 6 hizi zitakusaidia kuweza kujua kampuni sahihi ni ipi. Kitu cha kwanza nimeziorodhesha vizuri hapa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujifunza ujue ni kwamba je, ujiulize kuna huduma au bidhaa? Okay? Hiyo ni sehemu muhimu sana. Okay? Biashara yoyote inayofanyika duniani lazima iwe na huduma au bidhaa, kwa sababu ili mteja mtu aweze kutoa hela kwa thamani, okay? Thamani ya ile huduma. Huduma inamsaidia, ndio maana anatoa hela. Sasa kama kampuni yako haina huduma yoyote au bidhaa yoyote ambayo inaiuza, maana yake hiyo kampuni itakuwa inaitwa ni upatu. Lakini nataka nikupe kwa lugha nzuri ya rahisi ambayo utaelewa. Siku zote katika biashara yoyote kuna mtu anaitwa mteja. Huyu mtu mteja sio lazima yeye afanye biashara. Okay? Yeye yuko hapo kwa ajili ya huduma hiyo tu au hiyo bidhaa. Anataka hiyo bidhaa itumie ili apone, au hiyo bidhaa atumie ili maisha yake yawe bora zaidi, au anataka kutumia hiyo huduma ili akamilishe maisha yake yaende vizuri. Yeye hana haja ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kampuni yoyote ambayo haina bidhaa wala huduma na haina mtu anaitwa mteja ambaye sio lazima ajiunge, hiyo kampuni sio sahihi. Okay? Hiyo sio sahihi. Maana hiyo ni kiashiria kwamba hiyo kampuni ni upatu. Okay? Kitu cha pili ni kwamba hivi, nanili ya pili ambayo unatakiwa kuifahamu ni hapa. Jiulize, je, pesa nyingi zinapatikana kwa kuunganisha watu au kwa mauzo ya bidhaa au huduma? Swali zuri sana hilo. Okay, je, kwenye kampuni ambayo mtu unaambiwa au uliopo sasa hivi, je, pesa nyingi zinapatikana kwenye kuunganisha watu au kwenye mauzo ya bidhaa au huduma? Hii ni sehemu muhimu sana ambapo watu wengi huwa wanajichanganya sana. Nimekutana na watu ambao wanafanya kampuni ambazo zinauza za hela, sijui crypto nini, crypto nini, sijui bitcoin, sijui coin what what. Kampuni hizi mara nyingi lazima unapoingia mtu wa kawaida, lazima wewe uwe mwanachama ili uweze kutumia hiyo huduma, ambapo mara nyingi huduma inayosemekana ambazo hizo kampuni zinasema zinauza ni training. Okay? Sasa swali zuri la kujiuliza ni hapa. Pesa nyingine nyingi zinapatikana wapi? Pesa nyingi zinapatikana katika kuwajoin watu. Okay? Kama pesa nyingi zinapatikana katika kuwajoin watu tu na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanunua kama mteja bila kujiunga, akanunua tu hiyo training, akanunua tu yeye, hana haja ya kuwa mwanachama yani, wala hana haja ya kuwa namba wanachama. Basi huyo mtu, hiyo kampuni ni upatu, haiko sawa. Manake katika biashara yoyote, kampuni yote ya biashara ya mtandao, kuna phase mbili za biashara ya mtandao. Phase ya kwanza ni kwamba wanajiunga watu wengi sana. Hiyo ni phase ya kwanza, ambapo hapo watu huwa wana panic, wanaonyesha hela nyingi, wanaonekana wanaingiza hela, lakini hela nyingi zinapatikana kwenye kuunganisha watu. Alafu phase ya pili ni kwamba bidhaa zimejulikana katika soko. Kwa hiyo unaingiza hela sasa kwa sababu bidhaa zinauzika zaidi. Hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa Nimeona mimi sasa Tanzania kampuni zinakuja kwa sababu phase ya kwanza always watu wanajua ni wengi, watu wakijua ni wengi, watu wanaingiza hela. Lakini phase ya pili inapokuja sasa, either bidhaa zinakuwa sio nzuri au hiyo huduma sio huduma ya watu wengi ambao wanaweza kuitumia, au ni bidhaa, ni kampuni. Nimeshakutana na kampuni ambazo mtu anajiunga tu, kiingilio tu kile ndicho ambacho kinafanya watu waweze kuingiza hela. Kwa hiyo watu wanachangishana kama vile charity fulani, charity. Nimeona hizo kampuni. Hizo zote ni upatu. Okay? Kampuni ambayo ipo sahihi ni kwamba unaweza ukaingiza pesa kwa mauzo ya bidhaa hata bila kujua ni mtu yoyote. Ukaingiza tu pesa nzuri na ukafurahia maisha yako. Hicho ni kitu cha muhimu. Nakuja kwenye nanili ya nne, ya tatu. Sawa? Okay? Hii hapa kwamba je, hiyo bidhaa au huduma ambayo unaiuza inauzwa kwenye hiyo kampuni uliyopo au ambayo unataka kujiunga leo, je, wewe kama wewe unaweza ukanunua kwa thamani hiyo kama ungekuwa sio mwanachama, kama ingekuwa sio fursa? Swali zuri la kujiuliza hilo. Lakini swali jingine unaweza kuuliza hivi, mama yako anaweza kanunua hiyo huduma? Akanunua tu yani, sio kwa sababu yeye ni mwanachama. Sio kwa sababu ya fursa. Akanunua tu kama mtumiaji. Okay? Hii ni kitu cha muhimu sana. Nimekutana na kampuni ambazo watu wanauza kitu cha gharama kubwa sana ambacho wewe mwenyewe huwezi kununua kama sio fursa hiyo. Kama wewe huwezi kununua na kama huwezi kubadilisha maisha yako wewe, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kumuuzia huko nje. Maanake hiyo ni swali zuri la kujiuliza mtu yoyote ambaye anataka kufanya biashara ya mtandao leo kwamba je, ninaweza kununua hiyo bidhaa kama mimi sio mwanachama? Sio kwa sababu nimenunua fursa, hapana. Naweza nikanunua tu kama vile mtu ambaye yuko nje, nikanunua nikapata huduma. Kama jibu ni no, maana yake hiyo biashara ni upatu. Ina bidhaa ya gharama kubwa sana ambayo watu wengi hawawezi kununua. Kwa hiyo watu wengi ili waweze kununua inabidi wajiunge. Kwa hiyo kila mtu anatafuta watu kujiunga. Hicho ni kitu cha muhimu sana cha kufahamu. Kitu kingine ni hichi hapa. Hii ni balaa zaidi. Kama hakuna watu watakaojiunga katika kampuni yako, chukulia mfano miezi 3 au 4 watu hawajiungi. Je, bado unaweza kuingiza pesa? Swali zuri hilo. Kama hakuna watu wanaojiunga, chukulia mfano mwezi mzima au miezi miwili watu hawajiungi, bado unaweza kuingiza pesa? Kama jibu ni yes, basi hiyo kampuni ni sahihi. Maana yake kuna watu ambao mimi kwenye biashara ya mtandao huwa nawaita, katika biashara ya mtandao yoyote, kampuni yoyote, kuna watu aina mbili. Kampuni ambayo ni sahihi, kuna watu ambao ni wanachama wa biashara ya mtandao wameingia kwa sababu ya fursa, na kuna watu wengine wameingia wenyewe wanaitwa customer au wateja. Mteja sio malaya. Networkers wengi, watu ambao wanafanya biashara ya mtandao ni malaya. Wanaweza kahama kesho kwa sababu ya fursa, akaona kampuni nyingine ina fursa nzuri. Ila kuna mtu ambaye yeye amefurahia bidhaa, anaenjoy bidhaa, huyo ni mteja. Haijalishi watu wanajiunga wajiungi, yeye atanunua bidhaa kwa ajili ya afya yake binafsi. Kampuni aina hiyo itafanikiwa sana. Na kama wewe unaweza kuingiza hela hata bila kuingiza watu, maanake bidhaa yako ikafanya vizuri na timu yako ulio tayari umeshaijoin wakauza bidhaa, maanake wewe utaingiza pesa kwenye kampuni. Na hapo ndipo tunasema kuna kitu kinaitwa residual income, kipato endelevu. Kuna watu wengi sana wanafanya network marketing, wapo kwenye kampuni huko hawaingizi kipato endelevu kwa sababu wamefocus katika kujoin watu wengi sana, bidhaa ziendi. Na kuna kampuni nyingine wanaongea kabisa kuuza sio lazima, hautakiwi kuuza. No, kwenye biashara yoyote kuna kitu kinaitwa kuuza. Kuna mtu anaitwa mteja, na wateja ndio wanaofanya kampuni ibakie pale ilipo, kwa sababu lengo la kampuni ni kuchukua hiyo bidhaa inayoitengeneza kumfikishia mtu ambaye ni mteja na akabadilisha maisha yake. Na watu wengi wakibadilisha maisha yao kwa kupona kwa kutumia bidhaa hiyo au kwa kutatua matatizo yao kupitia hiyo bidhaa, maana yake hapo kutakuwa kuna utajiri na kuna pesa nyingi, na ndio maana umejiunga katika hiyo kampuni. Okay, nadhani hiyo imeeleweka vizuri sana. Haya, swali la mwisho jingine, kitu cha muhimu cha kufahamu, kitu cha tano ni hivi: je, wamiliki wa kampuni wanafahamika? Jamani, kampuni yoyote ya upatu wamiliki huwa hawafahamiki. Unatakiwa uangalie, kwa sababu kampuni yoyote ni wamiliki wa kampuni. Okay? Ili uweze kufanikiwa katika biashara fulani, katika kampuni fulani, inabidi ujue wamiliki, ujue background zao, ujue historia zao, ujue vyuo walivyovisoma, ujue experience zao. Kampuni nyingi za biashara ya mtandao, za biashara ya mtandao ambazo ni sahihi, wamiliki wanaeleweka, wanajulikana, wana historia zao, wanatokea katika semina kubwa za events, wanaonekana hawa hapo.
Kampuni nyingi ambazo za upatu wamiliki huwa hawaelewekagi, yani huelewi, yani ni kama vile siri fulani hivi, yani hivyo. Na watu wengi huwa wanavutika kwenye upatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kazi ya kufanya. Unaambiwa kwamba unawaleta tu watu wengine basi, unajiunga tu basi, unaingiza hela kwa sababu watu wengi wamejiunga. Basi, yani hamna kitu kingine yani. Jamani, mfumo wa biashara ya mtandao ni kwamba unapomjoin mtu katika biashara yako, huyo mtu anatakiwa aweze kuproduce. Anaproduce, anatakiwa apate wateja zaidi, apate watu wengine wa kuanza biashara na watakaobadilisha maisha yao kupitia bidhaa. Okay? Kwa hiyo siku zote jifunze kuwajua wamiliki wa kampuni husika. Jua historia yao, mission yao ni nini na kwa nini wanaanzisha hiyo kampuni. Okay? Kitu cha mwisho sasa ambacho hii nimekipata kupitia WhatsApp, kuna mtu alituma, okay? Kuna kitu kinaitwa Marekani. Kwa nini naongelea Marekani? Jamani, kampuni yoyote ambayo ni upatu haiwezi kufanya kazi Marekani. Kuna kampuni nyingi sana zimefungiwa, mimi nazijua. Kuna kampuni ambayo mimi niliwaambia watu kuhusu inaitwa OneCoin, ni kampuni ambayo ilikuja hapa, ilikuwa haina bidhaa yoyote, ilikuwa inauza training system. Okay, lakini Marekani ilivyoingia, mmiliki wa kampuni mpaka leo amekimbia baada ya ni kesi kubwa, mpaka sasa hivi mtoto wake mdogo wake amekamatwa. Kuna kampuni kama Telex Free, okay? Zote hizi kampuni, kuna kampuni kama vile sijui Power Club. Hizo ni kampuni ambazo zilikuja, ukiangalia hizo nyingi zilikuwa hazina bidhaa yayoeleweka, wanasema wanauza training system, lakini vile vile kulikuwa hakuna customer, mteja, mtu ambaye sio lazima ajiunge kwenye kampuni, yeye anatumia tu bidhaa. Okay? Walikuwa hawana haya mambo yote ambayo nayaongelea. Marekani walipofika FTC, hii FTC inaitwa Federal Trade Commission kama sikosei. FTC ya Marekani inafanya hayo mambo kwa kufuatilia kampuni ambazo sio sahihi, fraud, kampuni ambazo ni fraud zinakamatwa, wamiliki wanakamatwa, wanafunguliwa makesi makubwa. Kampuni kama TelexFree, mimi nilikuwa najua kabisa kwamba Marekani haijaingia, na kampuni nyingi hizi za upatu zinaanziaga kwanza Asia, zinakuja Afrika, kwa sababu huku hakuna regulators, hakuna mamlaka ambazo zina regulate hizi kampuni yani. Kwa hiyo wewe kama unataka kufanya biashara ya mtandao ambayo ni biashara nzuri sana ambayo mtu wa kawaida anaweza akafanya na akafanikiwa for sure. Okay? Jitahidi ujue hizo check marks. Okay, ukiona kampuni haijafika Marekani afu imeanzia huku haijafika Marekani yani. Okay, hebu ifuatilie kama ina hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapo ambavyo ni vitano. Okay? Nataka nivirudie kwa haraka kwa sababu Marekani ni sehemu sahihi sana ya kampuni ikienda, kama ni ya kizushi inakamatwa na wamiliki wanakamatwa. Angalia kama haifanyi kazi Marekani, maana hiyo kampuni itazingua hiyo. Hata ikienda Marekani itapigwa. Umenipata? Narudia check marks. Check marks ya kwanza ni kwamba je, kampuni unayofanya ina huduma au bidhaa? Okay? Hiyo ni kitu cha muhimu. Huduma au bidhaa. Huduma au bidhaa ambayo, lakini kitu cha pili ni kwamba je, pesa nyingi unaipata kwa kuunga watu au mauzo ya bidhaa? Kampuni ya biashara mtandao ya sahihi ni kwamba unaweza usijiunge hata mtu mmoja lakini ukaingiza 500,000 kwa sababu utakuwa umewauzia watu bidhaa nzuri ambayo inabadilisha maisha ya watu wengi, una customer. Kwenye kampuni ambayo mimi najenga sasa hivi jamani, nina watu wengi ambao wanaingiza milioni 1, 500,000, 200,000, 300,000 ambao hawana team kwa sababu wanafanya mauzo makubwa, na kupitia social media basi tunafanya mauzo makubwa zaidi, na ndio maana tunaingiza hela katika hizi biashara. Lakini vile vile kitu cha tatu ni kwamba hivi kama bidhaa yako hiyo wewe binafsi unaweza kununua bila kujiunga kwenye fursa yani. Chukulia mfano ingekuwa sio fursa ya biashara, wewe unaweza kununua na ikabadilisha maisha yako hiyo bidhaa, yani wewe unajiona yani. Na ukiangalia katika jamii watu wanaweza kununua hiyo bidhaa na ikabadilisha maisha yao, kwa sababu kuna watu wengi wanajiunga kwenye kampuni ambazo wanauza vitu vya gharama ambavyo ye mwenyewe isingekuwa fursa ya biashara asingejiunga. Maana yake wewe huwezi kusaidia watu wengine vile vile huko nje. Ndio ukweli yani. Usijidanganye. Umenipata? Haya, kama hakuna watu wapya wanajiunga, je, unaweza kuingiza pesa? Okay, kumbuka nilivyokuambia kuna kipindi cha nini? Cha watu wengi kuingia. Hichi ni kipindi cha mlipuko, inaitwa momentum. Okay, kuna video zangu nimeelezea haya mambo. Kipindi cha momentum. Ambapo kuna kipindi kingine bidhaa zimefahamika kwenye soko tayari, lakini watu wanaingiza hela ingawa hawajui ni watu wengi kwa sababu bidhaa zimefahamika hadi kwenye mafamasi zipo. Lazima uingize hela hapo kwa sababu kumbuka tunamiliki distribution katika network marketing. Lakini vile vile kitu cha mwisho ni hichi hapa. Je, wamiliki wa kampuni wanafahamika? Hicho ni kitu cha muhimu. Jitahidi wafahamu wamiliki wa kampuni kwa sababu kumbuka unapo kuwa mwanachama wa kampuni fulani, unakuwa msambazaji wa bidhaa fulani, maanake hiyo ni partnership. Fanya research, jua wamiliki wa kampuni, wafuatilie historia yao, wametokea wapi, malengo yao ni nini, je, wana historia za upatu au wizi? Fuatilia hayo mambo yote, yapo siku hizi kwenye internet, kila kitu kimeandikwa huko nje, sawa? Kitu cha mwisho ni nini? Shughuli je, zinaruhusiwa Marekani? Marekani kuna kitu kinaitwa DSA, Direct Sales Association, ambao wanaangalia kampuni sahihi za biashara ya mtandao. Kuna FTC, Okay? Ambapo na wenyewe hawa ndio watata wa kuangalia hii kampuni ni upato au sio upato. Kwa hiyo ikiwa inafanya kazi Marekani kampuni hiyo ni nzuri. Inawezekana kampuni isifike Marekani bado, imeanzia hadi Afrika kama kampuni nilionayo sasa hivi mimi. Lakini ukiangalia zile check marks 5 au 6 zile zote zipo fresh. Kwa hiyo hiyo ni kampuni sahihi ambayo unaweza kufanya. Hivyo ni vitu vya kuangalia. Alafu angalia hizo kampuni ambazo unazilalamikia sasa hivi. Kama ni upato, je, angalia hizo check marks zipo? Asante. Kwa majina naitwa Harry Mwijage, mimi ni professional networker. Nawasaidia watu kuingiza kipato na kuingiza pesa kupitia biashara ya mtandao. Watu wengi huwa wanafanya biashara za mtandao huko au network marketing, ila hawalipwi. Mimi nawasaidia watu kuingiza pesa kupitia biashara ya mtandao. Thank you.